Chukiwe akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke, waweza soko kukuza, kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke, inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Mkubwa wewe.
Kuna mwanamke wangu yote unayemfahamu?
Hapana.
Na kwa nini umfahamu wakati wewe ni mdogo wangu? Na kwa nini sija kuleta mwanamke hapa nyumbani?
Kwa sababu unajiheshimu.
Wewe umeanza mchezo wa kuzurura siku hizi eh? Wewe umekuwa ndege. Umekuwa ndege wewe, unazurura zurura huko kote kote huko. Mwizi kaja anakuulizia hapa, tumegombana sasa hivi.
Saa ngapi kaja?
Saa ngapi unauliza mimi saa ngapi wakati hapo ulipo wenyewe umetoka kuzurura mwenzio leo atakubabua wewe, atakutufua tufua. Na ndio nilikuwa namwambia hapa sasa hivi. Wewe umechelewa. Kafika sasa hivi. Ndio nilikuwa namwambia hapa. Kama umechelewa, muda huu sio mzuri kabisa. Eh?
Ulikuwa wapi?
Nimeenda dukani. Alafu kuna sehemu nyingine nilipitia tafuta losheni.
Wewe useme ukweli, wewe useme ukweli. Wewe umeenda kutafuta losheni, wewe unajua wewe. Mama yangu wewe. Leo naenda kupigwa na mtu, kipigo cha mtu asiyejulikana. Yaani leo nakufa wewe leo. Mama.
Bora kapata ujauzito kuliko kupata ugonjwa mkubwa wa kisasa. Eh? Kesho na kesho kutwa akishajifungua huyu mjukuu atakusaidia Mama Mina. Wewe cha kufanya kumuomba Mungu na kumshukuru kwa yote kuliko kukaa na kusononeka, nayo pia sio vizuri. Mshukuru tu Mungu ndugu yangu.
Ni kweli, lakini mjukuu bila baba sijui.
Mamina, wewe mwenyewe unajua mama fulani hatutaki tu kumtaja jina hapa mtaani. Ana watoto kibao pale. Kila siku watoto wake wanapewa ujauzito, mababa hatuwaoni. Eh? Cha kumuomba Mungu Mama Mina ndo hicho. We mshukuru Mungu, piga moyo konde, kula chakula chako kikuingie mama. Mtoto atakuwa kitu kizuri zaidi. Kama huyo mtu ni wa mtaa huu, huyo mbona utamfahamu?
Sawa, lakini mimi sijachoka. Nitahangaika huku na huku mpaka nimjue mtu aliyempa ujauzito mwanangu.
Utamjua. Yaani utamjua. Damu ya mtu haipotei Mama Mina, haipoteagi damu ya mtu hata siku moja. Kama ni wa mtaa huu utamjua.
Sawa, nashukuru. Asante. Nashukuru.
Haya bwana.
Nikuache uendelee na kazi zako.
Haya mami.
Nakwenda.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Bi, kula basi na kuweka tomato kidogo bibi.
Nzito.
Mtu nzuri na wewe ule we mzito mzito ng'ae. Nikupendeza. Uzidi kunichanganya zaidi maana ninavyokupenda, ngoja nikulishe kidogo baby. Kulisha unenepe nenepe uzidi kunivuruga vuruga akili yangu yote.
Mm.
Ni mchoyo. Pamoja na kunyima lakini sio bad na kulisha basi baby upate.
Mm.
Yaani wewe leo kiboko. Unajua napenda kula. Penda sana baby ujue. Mimi nifanye mpango, peleke saluni kidogo sasa. Ndo kapendeze pendeze.
Mm.
Nikununulie swimming pool.
Swimming pool?
Hey. Kweli?
Nyamisi. Nyamisi. Oh. Nyamisi. Jamani, jamani. Bangazi tena baba. Nyamisi, mimi nazidiwa zaidi. Maradhi yanazidi kuwa makubwa. Naona naumwa sana sasa.
Mhm.
Una passport?
Passport.
Basi mnakufanya mpango pata passport na washikaji zangu kibao wako mbele nini tunaenda kuishi kule Marekani wapi nini.
Kwa hiyo baby, hao watu wa Marekani umewajuaje?
Kama unaona mimi mtu wa kawaida kawaida. Sasa ndo kawaida wewe. Sasa tunaenda tu wote, nitakuonyesha hata baada ya kitaka. Sawa? Kula tu nenepe. Yaani ukiwa mzuri unazidi kuwa mzuri zaidi ukienda kule. Ukipiga picha zako watu wanashangaa, wewe ndo Clara yule yule au mwingine.
Bibi kuhusu gari langu.
Gari lishafika. Na jamaa kasheka na namba nini, lakini nimemwambia afanye mpango tutoe ile plate number liandikwe jina lako pale Clara.
Mm.
Yaani kila unapopita tunasoma Clara yule.
We.
Pita nini watu wanasoma Clara nini.
Jina langu kabisa Clara linakaa pale kwenye plate number. Watu watanishangaje?
Sawa. Ah. Watu kwa tunahisi ndio tutakuwa ndo wa kwanza yani Tanzania. Hamna mtu mwingine andiko jina lake. Eh?
Tena hapo nyuma kwa jirani waambie waache kupiga hizo ngoma.
Adam, watu wametumia gharama zao. Leo hii ukaambia tuache kupiga ngoma kweli Adam? Eh?
Lakini si hao ni binadamu, wanajua kuna kuumwa jamani. Ongea na yule beka bwana, yule rafiki yangu ataelewa tu. Mimi hizo ngoma wakipiga zinalilia umu mote.
Sawa, ngoja basi nikajaribu kama itawezekana.
Nakuja kaka, nakuja. Nakuja.
Shem, vipi?
Shemeji, hali ya mwenzako sio nzuri.
Nani Adam?
Ndiyo Adamu,
Nini tena?
kichwa kinamuuma, kinamuuma sana, na hapo unaponiona nimetumwa kwako kuhusu ngoma, maana ngoma inavyolia na yeye kichwa kinavyomuuma anazidi kuumia. Nilikuwa naomba uende ukaambie wazime hiyo ngoma.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Niko nje.
Sidhani.
Kwani shemeji?
Yaani sidhani kama hilo swala litawezekana. Kwa sababu sasa hivi kila mtu akili yake ipo kwenye hiyo ngoma. Watu wameiandaa shughuli, wametoa gharama. Yaani sijaona mtu wa kumwambia swala la kuzima hiyo ngoma akakubali. Mimi ninachoona cha msingi ungemwambia Adam avumilie.
Shemeji, si unamjua rafiki yako alivyo, lakini
Wewe mwambie tu avumilie kwa sababu hiyo ngoma muda si mrefu inaisha. Yaani hiyo shughuli haina muda. Muda si mrefu inaisha. Kamuombe avumilie, lakini swala la kusema hiyo ngoma izime, hiyo haiwezekani. Sawa shemeji yangu.
Sawa, ngoja nikajaribu, maana namjua mwenyewe shemeji. Namuuma shemeji. Ah, baadaye bwana.
Ah.
Kaka ulikuwa unasemaje kaka? Ulikuwa unasemaje? Kaka nakuja baadaye kidogo, nakuja kaka. Nakuja.
Njoo.
Habari yako mama?
Salamu baba, shikamoo.
Marahaba. Nadhani aina sigara unayovuta naifahamu. Basi nipe moja. Ah, tayari.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Asante.
Sawa baba.
Niko njiani nakuja. Baba mama niko njiani nakuja. Jembe ngobo niko njiani nakuja.
Baba mama niko njiani nakuja.
Mbobo niko njiani dada. Baba mama niko Jembe ngobo niko njiani nakuja.
njiani nakuja. Baba mama niko njiani nakuja.
Jembe nipokee niko njiani nakuja.
Baba mama niko njiani nakuja.
Mwenzako nimeachika niko njiani nakuja.
Baba mama niko njiani nakuja.
Oh, maisha magumu niko njiani nakuja.
Baba
Genge niko njiani Niko peke yangu.
nakuja.
Mume wangu. Alafu mama alinipigia simu.
Anasemaje mama yetu?
Alikuwa anatusalimia tu akasema msalimie mume wako.
Nashukuru sana. Na kuna haja ya kupanga siku ya kwenda kumuona kwa sababu ni kipindi kirefu sana.
Ni kweli.
Mbona upokee simu?
Ni babake na Koko. Naisa anataka kuongea na Koko.
Sasa si umpelekee akazungumze naye? Kwa sababu inawezekana kukawa kuna tatizo.
Halo. Uko nje? Makusanya, mbona umenifuata nyumbani? Si unajua mimi nimeolewa. Alafu isitoshe mume wangu yuko ndani.
Kuna matatizo yametokea.
Matatizo?
Ingia ndani ya gari tuzungumze.
Makusanya.
Baba, chakula tayari.
Ah. Sawa. Ah, baba yako jambo?
Baba.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe umjui baba yako mzazi?
Ah.
Ina maana mama yako hajakuletea simu ili uongee na babako?
Hajaniletea.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Ila mimi nilipanga leo au kesho niombe vocha ili nimpigie baba nijue anaendeleaje.
Okay. Na mama yako yuko wapi?
Mama, si yupo huko chumbani.
Basi wewe unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Vipi?
Mariam, lengo langu halikuwa baya kwako. Lengo langu ilikuwa ni kukusaidia. Lakini msaada wangu mimi kwako mpaka sasa hivi maisha yangu yapo hatarini. Unavyomwona hapo jamaa huyu amekuja kwa ajili ya lengo hili moja tu. Anataka pesa. Ni kiasi gani vile?
Milioni 10.
Milioni 10?
Baba, hicho chakula sio chako. Hicho chakula cha mama.
Ugomvi tatua, tumie hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chukiwe. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli.